Huku taifa likijizatiti kukabiliana na msambao ama kusambaa kwa virusi vya korona, waathiriwa wa mafuriko katika eneo la Ombaka huko Kisumu wamesalia hoi, huku kitendawili cha uhaba wa maji kikiwakodolea macho. Waathiriwa hao sasa wanalazimika kutumia maji chafu wakiwa na matumaini kuwa hawataathirika na mlipuko wa magonjwa kama kipindupindu. Laura Otieno na maelezo kamili.
Kijiji cha Kakula katika eneo la Ombaka, hasara iliyoshuhudiwa hapa baada ya mafuriko ya mwezi Aprili bado ni dhahiri. Licha ya maji kuonekana kila pembe hapa, wakazi wanakumbwa na tatizo la uhaba wa maji safi, kwani visima walivyotegemea havipo tena.
Tulikuwa tumechimba kisima ya maji, ikiwa maji ilikuwa mingi sana hadi ikajaa. Venye ilijaa kwa sahii hatuna maji.
Quinta ni mmoja wa maelfu ya wakazi wa eneo hili waliokumbwa na uhaba mkubwa wa maji, haswa baada ya visima kama hiki hapa kuharibika na kusalia na maji tope tu.
Inatoka chuodho lilo.
Takwimu kutoka halmashauri ya uhifadhi wa maji nchini inaonyesha kuwa kaunti ya Kisumu inakosa zaidi ya lita 48,000 ya maji, huku wenyeji wakitumia visima ili kujaza pengo hilo. Hata hivyo, licha ya baadhi ya visima hivi kutoa maji, kiu bado kimekithiri.
Maji huwezi pika nayo uji, hata chakula haiwezi. Sasa tena inabidi tunaenda tena distance ingine ndio at least tupate maji ya kufanya nini, ya kupika, ya kukunywa.
Aidha, vyoo vya wazi vinavyotumika hapa pia vimechangia katika kuchafuka kwa maji. Ni jambo la kawaida kuona taka kutoka vyooni vikielea majini, lakini sasa huenda tatizo la uhaba huo ukazikwa katika kaburi la sahau. Halmashauri ya uhifadhi wa maji nchini sasa imeweka mikakati ya ujenzi wa bwawa la Koru-Soin ili kutafuta suluhu ya kudumu.
It will then deal with the issue of flooding. It will provide domestic, industrial and commercial water to the basin areas, which would be Kisumu, as it were, by about 76% and Kericho by about 23-24%.
Huku msimu wa mvua ukikaribia tamati, kinaya cha ukosefu wa maji kwa waathiriwa wa mafuriko katika eneo hili la Ombaka ni jinamizi ambalo wanatarajia kuwa serikali kuu itaingilia kati na kuwapa maji safi itakayowawezesha kusaidia katika vita dhidi ya virusi vya korona. Laura Otieno, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kisumu.